Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Tuko katika episode number 3 katika kipindi chetu cha Ramadhan BUNTWANI Park Dawa, na vile vile tuko katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, na maswali yetu ya leo yatakuwa yanahusiana na hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Insha Allah, naomba tuwe pamoja katika kipindi chetu kama hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika channel yetu ya Fadhakkir Channel. Na kipindi kama hiki kimedhaminiwa na Buntwani Waterfront Management, na sasa hivi tutaanza kipindi chetu kama hiki, na basi insha Allah wale ambao kwamba watapata maswali tutaweza kuwazawadia, na maswali yetu yatakuwa ni maswali matatu, na kila swali liko na majawabu manne. Kwa hivyo mtoto atachagua jawabu moja lile sahihi. Basi na mimi mwenzenu Abubakar Bazmaleh kutoka Fadhakkir Channel, nikiwa na mwenzangu Abdulsamad Bakathir maarufu Dugare cameraman. Shukran wa jazakumullahu khairan.
آمالا عليا، نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقية بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Haya, sasa tunataka kuanza kipindi chetu cha Ramadhan BUNTWANI Park Dawa. Ramadhan BUNTWANI Park Dawa. Leo tuko katika episode number 3. Episode number 3. Haya, tunataka wale ambao kwamba haya, ambaye yuko tayari aje karibu. Ambaye yuko tayari aje karibu. Haya, njoo. Wewe uko tayari? Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Na wewe unaitwa nani?
Amir.
Haya. Swali letu la kwanza. Siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan ni muhimu sana kwa sababu gani? A. Ni siku za mapumziko. B. Ni siku za ibada zaidi na kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu. C. Ni siku za kula chakula kizuri. D. Ni siku za kufanya matembezi.
S.
Naomba unitajie kama ni A ama ni B ama ni C ama ni C. Tumeelewana? Narudia tena swali, sikiliza vizuri. Siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan ni muhimu sana kwa sababu gani? A. Ni siku za mapumziko. B. Ni siku za ibada zaidi na kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu. C. Ni siku za kula chakula kizuri. D. Ni siku za kufanya matembezi.
B.
B. Ni siku za ibada zaidi na kutafuta msamaha Mwenyezi Mungu. Naam, amepata. Takbir. Haya, swali la pili. Siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan zina usiku gani maalum? Zina usiku gani maalum? A. Usiku wa Krismasi. B. Usiku wa Ijumaa. C. Usiku wa Lailatul Qadri. D. Usiku wa Maulid.
C.
C, usiku wa Lailatul Qadr. Naam, amepata. Shukran. Takbir. Haya, tunaenda swali la tatu. Lailatul Qadri ni usiku bora kuliko A, siku 1000, B, miezi 1000, C, miaka 1000, D, wiki 1000.
C.
C, miaka 1000. Amepata. Amesema Lailatul Qadri ni usiku bora kuliko miaka 1000. Amepata. A, siku 1000, B, miezi 1000, C, miaka 1000, D, wiki 1000.
B.
B, miezi 1000. Una hakika?
E.
Naam, amepata. Takbir. Naam, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Aywa. Usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Na kwa hakika amepata maswali yetu yote matatu, na sikiliza zawadi zako.
Aitwa nani? Haya, Amir, mabruk. Sasa utakwenda kwa Khalifa pale utachukua slash, sawa? Haya. Haya, mwingine.
Haya, mwingine ambaye yuko tayari asongee karibu. Haya, njoo.
Hao ondoka.
Tunaendelea na maswali yetu. Songea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Na wewe unaitwa nani?
Muhammad.
Haya, nafurahi kukutana tena na wewe mara nyingine. Haya, swali la kwanza. Kipi kati ya hivi? Kipi kati ya hivi ni miongoni mwa ibada zinazopendekezwa katika siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhan? Kipi kati ya hizi ni hizi zinazofuata ni miongoni mwa ibada ambazo zinapendekezwa katika siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhan, hizi siku 10 za mwisho? A, kulala sana. B, kuswali, kusoma Qur'an na kufanya dua. C, kucheza michezo mingi. D, kutazama filamu.
Kuswali na kusoma Quran na kuomba dua.
Mashallah, takbir. Haya, swali la pili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya nini zaidi katika siku 10 za mwisho wa Ramadhan? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya nini katika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ikiwa jibu umelipata sema kama ni A ama ni B ama C ama D, sawa? Haya, A, kuongeza ibada na kujitenga na dunia. B, kusafiri kwenda sehemu mbalimbali. C, kula chakula vitamu kila siku. D, kufanya biashara nyingi. So jibu sahihi ni gani?
E.
Mashallah, kuongeza ibada na kujitenga na dunia. Takbir. Swali la tatu, itikaf ni nini? I'tikaf. I'tikaf ni nini? A, kukaa msikitini kwa ibada maalum. B, kusherehekea siku ya Eid kabla ya muda wake. C, kufanya matembezi usiku. D, kufunga Ramadhani yote bila kula usiku. So itikafu ni nini?
E.
Amesema itikafu kukaa msikitini kwa ibada maalum. Naam, amepata. Takbir. Haya, sasa sikiliza, subiri zawadi zako.
Haya, Muhammad, sasa wewe ha? Ah, ngoja. Muhammad, utaenda kwa Ali Shake Shake pale ukachukua milkshake. Sawa sawa? Haya.
Nenda.
Haya. Sasa tunataka msichana. Msichana. Haya, njoo alivaa msichana ninio ya yellow. Huyo alivaa yellow. Njoo, njoo. Haya, njoo hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Na wewe unaitwa nani?
Maisam.
Haya. Swali la kwanza. Kuna maswali matatu takuuliza. Ukipata kuna zawadi utapata. Sawa? Swali la kwanza. Lailatul Qadri inapatikana katika siku zipi? Kama unajua jibu sema ni A ama B ama C ama D. Sawa? Lailatul Qadri inapatikana katika siku zipi? A, siku yoyote katika Ramadhan. B, moja ya siku zisizo na tarehe maalum. C, moja ya siku za witri katika kumi la mwisho. D, siku ya kwanza ya Ramadhan.
Siku yoyote ya Ramadhani.
Siku yoyote katika mwezi wa Ramadhan. Sikiza majibu tena. Sawa? Lailatul Qadri inapatikana katika siku zipi? A, siku yoyote katika Ramadhan. B, moja ya siku zisizo na tarehe maalum. C, moja ya siku za witri katika kumi la mwisho. Na witri inamaanisha katika kumi la mwisho 21, 23, 25 hizo mpaka 27 na 29. D, siku ya kwanza ya Ramadhan. Kwa hivyo jibu lako ni lipi?
Si.
Amesema jibu lake ni C, moja ya siku za witri katika kumi la mwisho. Amepata. Takbir. Haya, swali la pili. Quran iliteremshwa katika usiku gani? Haya, A, usiku wa Lailatul Qadri. B, usiku wa Eid. C, usiku wa Jumanne. D, usiku wa Arafa.
حققنا بالمجد أملنا، بالهمة عشناها سوية، من أجلك
Usiku wa
Haya, sikiza vizuri. Quran iliteremshwa katika usiku gani? A, usiku wa Lailatul Qadri. Angalia kwa. B, usiku wa Eid. C, usiku wa Jumanne. D, usiku wa Arafa.
Usiku wa Lailatul Qadr.
Usiku wa Lailatul Qadri amepata. Takbir. Haya, swali la tatu. Lailatul Qadri inatajwa katika sura gani ya Quran? Lailatul Qadri inatajwa katika sura gani ya Quran? A, Suratul Baqara. B, Suratul Qadri. C, Suratul Falaq. D, Suratu Yasin.
يتجاوز حلما
Suratul Baqara ama Suratul Qadri ama Suratul Falaq au Suratu Yasin.
Qadr.
Naam, Suratul Qadri amepata. Takbir. Kwa hivyo amepata majibu yetu yote maswali yetu yote matatu na sahihi. Kuna zawadi.
Mansab. Maisa, Maisa, mashallah, takbir. Haya, Maisa. Haya, Maisa, nenda ukachukue slash kwa Fatma pale. Sawa? Haya.
Salim, njoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Na wewe unaitwa nani?
Abubakar kutoka Fadhakkir Channel.
Mimi naitwa Abubakar. Na wewe unaitwa nani?
Salim.
Salim. Haya. Haya, swali la kwanza. Lailatul Qadri ni usiku wa A, amani na baraka. B, kulala mapema. C, kujivinjari na marafiki. D, kufanya safari.
Eh.
A, amani na baraka. Una hakika? Ndiyo, amepata. Takbir. Haya, swali la pili. Malaika Hushuka katika usiku wa malaika hushuka katika usiku wa A, usiku wa Lailatul Qadri, B, usiku wa Jumatatu, C, usiku wa mwaka mpya, D, usiku wa Eid.
A.
Usiku wa Lailatul Qadri. Naam, amepata. Takbir. Haya, swali la tatu. Dua gani inashauriwa sana kusomwa katika siku 10 za mwisho wa Ramadhan? Dua gani ambayo inashauriwa sana kusomwa katika siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhan? A, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. B, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. C, Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. D, Bismillahir rahmanir rahim. So dua gani ambayo kwamba inasisitizwa sana Muislamu kusoma katika siku 10 za mwisho wa Ramadhan?
A.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil, hiyo hapana. Ipi hiyo?
B.
B, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Naam. Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninapoafikiwa ya kwamba huu usiku ni usiku wa Lailatul Qadri, niombe kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, omba dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sawa? Haya, kwa hivyo amepata maswali yetu na sasa kuna zawadi zake hapa. Naam.
Sasa Salim. Haya, Salim yeye ndo ameshinda hapa, ataenda pale, ona pale pale. Kwa ule muhimu, nenda uchukue slash pale moja. Sasa okay. Oh, sasa kidogo tutapumzisha mambo ya maswali. Tutaenda moja kwa moja kwa ile entertainment yetu pale kama kawaida, kisha tutarudi tena kwa maswali. Sawa?
Salam.
Mimi naitwa Abubakar, naitwa nani?
Muhammad.
Nani?
Muhammad.
Muhammad, mashallah. Hebu tusomee Suratul Fatiha, angalia pale. Soma Suratul Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillah.
Bismillahi
Bismillahi
Rahmanir Rahim.
rahmanir rahim. A'udhu billahi minash
Alhamdu. Angalia pale. Anza alhamdu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Mashallah, mashallah. Haya. Haya boss. Bosi. Haya, huyu inshallah mpatie zawadi zake na yeye. Haya.
Haya, 1 3 start.
ورقية بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا. حققنا بالمجد أملنا، بالهمة عشناها سوية، من أجلك يا مجد سنسعى، بالعلم جميعا وسنرقى. حققنا بالمجد أملنا، بالهمة عشناها سوية، من أجلك يا مجد سنسعى، بالعلم جميعا وسنرقى.
Takbir. Takbir.
العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى، هيا كي نطمح في دنيا لنحقق آمالا
Aitwa Barke. Barke, umechoka? Wataka nini? Wataka nini unchoka? Soda. Aya, nenda kule mwisho kabisa kule kwa Dida. Sawa? Mwambie bosi anasema nije nichukue soda, nimeshinda kule. Aya, nenda.
أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحي، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا.
Hey, rudi nyuma hapo. Aya, 1 2 3 3 start.
أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحي، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا.
Cheka ule. We cheka, utashindwa shauri zako. Wacha kuangalia mwenzako, we angalia hizo cones. Kimbia kimbia wewe. Ashashindwa. Ah. Ah, njoo wewe kijana. Aitwa nani huyo? Aitwa Saidi, sio? Abdul Said, mashallah. Haya, Abdul Said chukua hapa. Chukua mbili, chukua mbili.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Na wewe nani?
Kulthum.
Haya. Kuna maswali matatu takuuliza. Ukiyapata haya maswali matatu utapata zawadi. Sawa? Haya, angalia pale. Swali la kwanza. Mtu ambaye anakesha usiku kwa ibada katika usiku wa Lailatul Qadri hupata nini? Yule ambaye anakesha usiku wa Lailatul Qadri hupata nini? A. Malipo sawa na ibada miezi 1000. B. Dhambi nyingi. C. Usumbufu wa usingizi. D. Pesa nyingi.
D.
Pesa nyingi. Mtu akikesha usiku anapata pesa nyingi.
Upo usingizi.
Mtu akikesha usiku anapata usumbufu wa usingizi. Sikiza vizuri hili swali. Mtu anayekesha kwa ibada katika usiku wa Lailatul Qadri hupata nini? A. Malipo sawa na ibada ya miezi 1000. Hiyo A. Kama unajua wewe sema A ama B ama C ama D, sawa? A. Malipo sawa na ibada ya miezi 1000. B. Anapata dhambi nyingi. C. Anapata usumbufu wa usingizi. D. Anapata pesa nyingi.
A.
Malipo sawa na ibada miezi 1000. Naam, amepata. Takbir. Haya, swali la pili. Kipi kati ya hizi ni alama ya usiku wa Lailatul Qadri? Kipi kati ya hizi ni alama wa usiku wa Lailatul Qadri? A. Hali ya hewa kuwa tulivu na yenye utulivu. B. Mvua kubwa na radi. C. Jua kali sana. D. Usiku wa giza totoro.
A.
Hali ya hewa kuwa tulivu na yenye tulivu. Naam, amepata. Takbir. Swali la tatu. Kwa nini Waislamu hutafuta Lailatul Qadri? Kwa nini Waislamu hutafuta usiku wa Lailatul Qadri? A. Ili wapate thawabu kubwa na msamaha. B. Ili waweze kula vizuri. C. Ili wasiende shule.
D, ili wafurahie mwezi wa Ramadhan.
A.
E, ili wapate thawabu kubwa na msamaha. Naam, amepata. Takbir!
Allahu Akbar.
Haya, kwa hivyo kuna zawadi zako hapa. Haya, amepata maswali yetu yote.
Aitwa nani?
Aitwa Kulthum.
Kulthum. Kulthum, tayari uko na chocolate yangu, si ndio eh? Haya, sasa nenda pale kwa, ona pale kunauzwa supu ya pweza pale, kuna milkshake pale, nenda ukachukue, sawa? Haya. Dida Ahlam.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haya, nimefurahi kukutana tena na wewe. Haya, nitakuuliza maswali matatu. Ukiyapata maswali matatu utapata zawadi. Sawa? Swali la kwanza. Lailatul Qadri hutokea mara ngapi kwa mwaka? Lailatul Qadri hutokea mara ngapi kwa mwaka? A, mara moja. B, mara mbili. C, mara tatu. D, mara nne.
A.
Mara moja.
Ndio.
Naam, amepata swali letu. Takbir. Swali la pili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha kufanya nini katika siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan? Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha kufanya kitu gani katika siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhan? A, kuongeza ibada na dua. B, kusherehekea kwa kula sana. D, kutembea sehemu mbali mbali. C, kulala sana.
A.
Kuongeza ibada na dua. Naam, amepata swali letu. Takbir. Swali la tatu. Katika i'tikaf mtu hapaswi kutoka msikitini ila kwa sababu gani? Mtu akiwa ndani ya msikiti, akiwa katika i'tikaf, hafai kutoka msikitini ila kwa sababu gani? A, chakula na haja ndogo au kubwa. B, kutembea na marafiki. C, kufanya manunuzi. D, kusafiri kwenda mbali.
C.
Sikiza swali vizuri. Katika i'tikaf mtu hapaswi kutoka msikitini ila kwa sababu fulani, sio? A, chakula na haja ndogo. Chakula yani ametoka ima kwa sababu ya chakula ndogo au kubwa. B, ametoka kutembea na marafiki kwa sababu ya kutembea na marafiki. D, kwa sababu kufanya manunuzi, kwenda kufanya shopping. D, kwenda kusafiri kwenda mbali.
A.
Kula chakula na haja ndogo au kubwa. Naam, amepata swali letu. Takbir. Haya, sasa kuna zawadi hapa. Naam.
Harith. Haya, Harith utaenda kwa Abdurrahman pale. Pale ona ule moto pale. Pale kuna mshikaki pale, ajab pale. Nenda pale utapewa mshikaki ule. Sawa? Haya, afwan.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Haya, mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Na wewe nani?
Abdul Qadir Abdallah.
Nafurahi pia kukutana tena na wewe. Haya. Swali la kwanza, angalia pale. Tofauti gani ipo kati ya Lailatul Qadri na usiku mwingine wowote? Tofauti gani ipo kati ya usiku wa Lailatul Qadri na usiku mwingine wowote? A, ni usiku wa rehma, msamaha na thawabu nyingi. B, ni usiku wa kula chakula maalum. D, ni usiku wa giza totoro. D, ni usiku wa maandalizi ya sikukuu.
A.
A, ni usiku wa rehma na msamaha na thawabu nyingi. Naam, amepata. Takbir.
Haya, swali la pili. Lailatul Qadri ni usiku wa A. Kughufuriwa dhambi, kusamehewa dhambi. B. Kula sana. D. Kufurahia dunia. D. Kupata pesa.
A.
Kughufuriwa dhambi, naam. Kusamehewa dhambi, naam, amepata. Takbir. Haya, swali la tatu. Ni kitu gani kinapendekezwa sana kufanywa katika usiku wa Lailatul Qadri? Ni kitu gani kinapendekezwa sana kufanywa katika usiku wa Lailatul Qadri? A. Kufanya dua na kusoma Quran. B. Kulala mapema. C. Kufanya mazoezi. D. Kutembea usiku na marafiki.
A.
Kufanya dua na kusoma Quran. Naam, amepata. Takbir. Kwa hivyo amepata maswali yetu matatu na sasa subiri zawadi zako.
Haya, wewe upenda nyama nikikuona hivi. Haya, sawa. Nenda kwa Fatma pale, mwambie akupatie slash moja. Fatma, mpatie slash huyo mtoto moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Muhammad Saleh.
Haya. Swali la kwanza. Malaika gani hushuka katika usiku wa Lailatul Qadri kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni malaika gani hushuka katika usiku wa Lailatul Qadri kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? A. Jibril. B. Mikail. C. Israfil. D. Israil.
A.
A. Jibril. Naam, amepata. Takbir. Swali la pili. Katika siku 10 za mwisho za Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya nini zaidi usiku? Katika siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya nini zaidi wakati wa usiku? A. Kesha kwa ibada. B. Kupumzika nyumbani. C. Kutembea mjini. D. Kufanya biashara.
A.
Kukesha kwa ibada. Naam, amepata. Takbir.
Allahu Akbar.
Haya, swali la tatu. Usiku wa Lailatul Qadri inamaanisha nini? Usiku wa Lailatul Qadri inamaanisha nini? Usiku wa nguvu na utukufu. B. Usiku wa mapumziko. C. Usiku wa kula vizuri. D. Usiku wa sherehe.
A.
Usiku wa nguvu na utukufu. Naam, amepata. Takbir. Haya, sasa subiri zawadi zako.
Haya, Muhammad utaenda kwa Amji pale, kuna nyama ajab pale utaenda kuchukua, sawa? Haya, wamjua Amji? Yule muite.
Haya.
Umebakisha wangapi?
Rahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Muhammad.
Haya. Swali la kwanza. Je, ni lini Waislamu wanajitahidi zaidi kutafuta usiku wa Lailatul Qadri? Je, ni lini Waislamu wanajitahidi zaidi kutafuta Lailatul Qadri? A. Kumi la kwanza la Ramadhan. B. Kumi la pili la Ramadhan. C. Kumi la mwisho la Ramadhan. D. Siku ya kwanza ya Shawwal.
Siku la mwisho Ramadhani, siku za mwisho.
Naam, kumi la mwisho la Ramadhan. C. Takbir. Haya, swali la pili. Moja wapo ya faida za Lailatul Qadri ni ipi kati ya hizi zinazofuata? Moja wapo ya faida za Lailatul Qadri ni ipi kati ya hizi zinazofuata? A. Kughufuriwa dhambi ya zamani. B. Kupata marafiki wapya. C. Kusafiri bure. D. Kupata chakula kingi.
A.
Kughufuriwa dhambi, madhambi ya zamani ya nyuma. Naam, amepata. Takbir.
Swali la tatu, ni jambo gani halipendekezwi kufanywa katika i'tikaf? Ni jambo gani ambalo halipendekezwi kufanywa katika i'tikaf? A, kuongea mambo yasiyo ya ibada. B, kuswali. C, kusoma Quran. D, kufanya dua.
A.
Kuongea mambo yasiyo ya ibada. Naam, amepata. Takbir. Haya, na sasa kuna zawadi zake. Haya.
Haya, sasa unaitwa nani? Muhammad Said amepata maswali yote matatu na sasa namtuma kwa Abdurrahman pale karibu na Abdalla, utachukua mshikaki pale, sawa? Pale mbele pale. Kule pale, sawa? Si pale pale mbele yake. Hilo Honda lilokutokea pale pale basi. Sawa? Haya, sasa tumebakisha mtoto mmoja, tumalize kipindi cha maswali tuingie kwenye michezo yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Salim.
Haya. Nitakuuliza maswali matatu. Ukiipata ya maswali yote kuna zawadi, sawa? Haya, swali la kwanza. Ni dua ipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kusoma sana katika usiku wa Lailatul Qadri? Ni dua ipi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kusoma, yani watu waisome sana hii dua katika usiku wa Lailatul Qadri? A, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. B, Rabbana atina fid dunya hasana. C, Subhana rabbiyal azim. D, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
A.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sikiza vizuri. Ni dua ipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kusoma sana katika usiku wa Lailatul Qadri? A, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. B, Rabbana atina fid dunya hasana. C, Subhana rabbiyal azim, subhanallahi wa bihamdi. D, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
D. A.
Naam, nini?
A.
Naam, A. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Naam, takbir. Haya, namba 29. Swali la pili. Swali la pili sasa. Ni ibada ipi inapendekezwa zaidi katika usiku wa Lailatul Qadri? Ni ibada ipi inapendekezwa zaidi katika usiku wa Lailatul Qadri? A, swala ya tahajjud. B, kula kwa wingi. C, kufanya manunuzi ya siku ya Eid. D, kupumzika.
A.
Swala ya tahajjud. Naam, amepata swala ya tahajjud. Swali la mwisho, swali la tatu. Kipi kati ya hizi ni dalili ya kwamba mtu amepata Lailatul Qadri? Kipi kati ya hizi ni dalili mtu amepata usiku wa Lailatul Qadri? A, anahisi amani na utulivu wa moyo. B, anakuwa na usingizi mwingi. C, anapata pesa nyingi. D, anapata habari mbaya.
A.
Anahisi amani na utulivu wa moyo. Naam, amepata. Takbir. Haya, na sasa kuna zawadi zake hapa. Haya.
Aitwa nani wewe? Salim. Salim, wewe unataka kitu gani? Nakuachia wewe sema unataka nini? Slash. Unataka slash ya nani? Ya Khalifa. Nenda kwa Khalifa basi.
عشناها سوية من أجلك يا مجد سنسعى بالعلم جميعا.
Okay.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ramadhan BUNTWANI Park Dawa. Alhamdulillah, nashukuru sote tumeweza kufaidika na tumeweza kuwaona watoto wetu namna vile walivyojibu maswali, Na kuna umuhimu sana inshallah katika masiku 10 kama haya tuweze kujitahidi katika kutafuta usiku huu wa Lailatul Qadri. Mimi mwenzenu Abubakar kutoka Fadhakkir Channel nikiwa na mwenzangu Abdulsamad Bakathir maarufu Dugari, na vile vile tunawaambia tukutaneni katika kipindi kitakachokuja episode number 4. Wa shukran wa jazakumullahu khairan.